German, Customer, Pastaman, Rastaman, Natarian. It's a 254 pamoja na 254 combination ya 254 pamoja na 255. I got Eric Omondi na tuna mengi sana kuzungumza kuhusiana na yeye kama star mchekeshaji kutokea 254 nchini Kenya, lakini na industry nzima ya entertainment upande wa muziki, filamu na kadhalika. Mambo vipi Eric Omondi?
Vipi mwanangu?
Shawi, habari za kwako?
Ah, nashukuru.
Ubize kila siku nini? Wewe utulii kabisa.
Ah, siwezi tulia. Rais hatulii.
Pande gani sasa hivi unahusu ya?
Rais hata Samia kujua. Ah,
Unahusu sehemu gani kwa sasa hivi Kenya?
nipo Nairobi bro.
Nairobi. Sure. Nairobi unasemaje lakini?
Baridi, joto, jana baridi, leo joto.
Mapambano lakini yanaendelea au sio?
Na napambana huku, tuko na Supreme Court na subiria rais. Sasa hivi kuna tu rais mmoja, mimi tu. Au tuko wawili.
Mmoja bado hajaapishwa, kwa hiyo bado rais ni wewe tu bana. Si bado hajaapishwa nini?
Ni mimi na Uhuru. Yeah?
Nasema mmoja si bado rais ni wewe tu, si mwingine hajaapishwa bado.
Kuna mimi na kuna Uhuru Kenyatta.
Asante. Tukimtaja Eric Omondi kila mwaka January to December, yani kuanzia miaka tuseme 10 iliyopita, bado ni yule yule. Maintenance yako kwenye industry ya burudani kwa nchini Kenya na East Africa inakuwa kubwa kila kukicha. Siri behind ni nini?
Sasa unajua siri kwetu ni consistency.
Au sio?
Mnahitaji kwa Kiswahili. Consistency na ubunifu, mnaita creativity, sivyo?
Yes.
Sasa kuna consistency, kuna creativity, alafu kuna nafanya vitu current, ushaelewa?
Yeah.
Eh,
Unajua kile ambacho unakifanya kuna watu pia ambao wanafanya, yani upande wa wasanii wa muziki, wachekeshaji pia, lakini tunaweza kusema bado umekuwa number one mchekeshaji namba moja East Africa katika kipindi tuseme mfululizo kila mwaka inavyokuja, lakini Eric Omondi yuko pale pale tu. Ni vitu ambavyo umevitaja kila mtu huenda akawa anavifanya, yani maybe kusema kwamba discipline ya kazi, consistency, ubunifu na kadhalika.
yule nakuelewa.
Yeah. Kwa upande wako nini ni extra?
Ila pia naweza sema ni Mungu pia, saa zingine pia Mungu pia naweza sema ni Mungu, ushaelewa?
Yeah.
Lakini kwa upande wangu nikiangalia zile vitu nafanya sio vitu za kawaida,
Yeah. Sure.
ni vitu extraordinary, ushaelewa?
Yeah.
Kwa kizungu tunasema effort. Zile effort tunaongeza, tunaenda out of the box.
Yeah.
Tunajaribu chochote tufanyacho tunaifanya na tunaongeza effort sana, isikuwe ni kitu ya kawaida ama cha kawaida.
Sure. Yeah.
Ndio uta stand out. Maanake comedians ni wengi, wacheshi ni wengi, entertainers ni wengi. Sasa ni crowd, lazima stand out of crowd. So chochote ufanyacho lazima ikuwe ni kipekee.
Sure. Sijui kama nitakuwa nimekosea kwa hiki ambacho nataka nikuambie kwa sasa hivi. Kwa mwaka 2021 mpaka kuja mwaka huu 2022, umekuwa na mafanikio makubwa zaidi kwako ukiachana tu na uchekeshaji, lakini endorsement deals, matangazo ambayo umekuwa ukiyapata, usafiri, betting, vinywaji na kadhalika. Nitakuwa nimekosea kusema kwamba ni mfululizo wa mwaka ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wako?
Kila mwaka nimekuwa na mafanikio.
Yeah.
Mimi hakuna ile mwaka naweza sema haikuwa nzuri, ila vile inaenda ikiwa nzuri zaidi.
Yeah.
Maanake mwaka huu nimeenda nchi kaa tano yenye sijaienda. Kama Qatar nimeenda mara ya kwanza, nimeenda Misri kule Cairo kama msanii wa kwanza kutoka East Africa kukuwa na show yake ya kwanza one man.
Okay. Okay.
Hata mwanamuziki hata Mnigeria hajai,
Wacha.
hata Mtanzania hajai, show yake ya kipekee.
Umetisha.
So imekuwa ni mwaka kubwa, manake nimefanya vitu wenye sijaifanya. Ushaelewa?
Yeah, nakusoma.
So mwaka imekuwa ni kubwa kwa sababu kuna vitu nimefanya ambavyo na mali nimeenda ambapo sikuwa nimeenda kabla.
Tukiachana hayo ambayo umeyasema hapo, urahisi wewe unakuwa upo wapi mpaka kupata hizi endorsement deals kwa wingi, yani mfululizo? Tunaona mara unatangaza kinywaji, mara unatangaza duka, mara usafiri, yani back to back. Kwa nini imekuwa ni rahisi sana kwa Eric Omondi kupata hizi deals?
Kwanza ni nini? Ni numbers. Unajua wale watu wa sawa sawa, watu wa corporate wanatafuta numbers.
Yeah.
Kitu ya kwanza wanatafuta ni reach.
Sure.
Wanatafuta nini? Wanataje hizi vitu? Kiswahili ngumu kidogo.
Ukubwa ama fan base.
Wanatafuta number.
Fan base, yani kwamba ukubwa wako ukoje kwenye taifa husika.
Fan base, anatafuta fan base reach. Juu mtu akiwa na product anataka kufikia watu wengi, so atatafuta ule mtu ako na watu wengi, ushaelewa?
Yeah.
So ni kitu kikubwa sana, ndio kitu cha kwanza. Alafu ya pili nilikwambia sasa ubunifu.
Okay.
Wewe ukipewa kazi utaifanya vikawaida ama utaenda extra mile?
Sure.
Unaelewa?
Yeah.
Juu kuna ukipewa kazi unaweza tu enda tuweke poster ama ufanye kitu tu ya kawaida, ushaelewa?
Hmm? Yeah.
Lakini mimi umeona sasa kama leo nimepost kitu ya Divalicious tu. Nimefanya pale makeup.
Yeah.
So hiyo kwenda extra mile pia ni muhimu.
Sawa sawa. Kipindi cha hivi karibuni tumeona kuna vitu ambavyo umevifanya. Hakuna mtu alikuwa anategemea kabisa. For instance, kipindi ambacho Balenciaga amekuja na viatu ambavyo ni chakavu, tukaona pia na wewe umeweza kuiga huo mtindo. Kuna kipindi tuliona pia Kim Kardashian alikuwa amevalia mavazi kama ya tab, yani ikajizungushia tab, na wewe pia ukafanya hivyo hivyo. Nikaona pia lakini connection ambayo unatengeneza ama mazingira ambayo unatengeneza, maybe ingekuwa ni rahisi wewe Balenciaga kukucheki, kukuendorse, lakini haikuwa hivyo. Hivi ni vitu ambavyo pia unategemea siku moja pia kuvifanya, yani kufanya deals kubwa na makampuni kama haya kama Balenciaga.
Tunatarajia kufanya madeals kubwa na pia ku come up na zetu. Ushaelewa?
Yeah.
Tuwe na viatu zetu, tuwe na cologne zetu, tuwe na makampuni zetu.
Sure.
Na wale pia wakija tufanye kazi nao. Ushaelewa?
Yeah.
So pia nikifanya vile pia ni open up, pia tujaribu kwenda international.
Sure.
Tujaribu kuattract wale ndugu zetu pia.
Kabisa kabisa. So Balenciaga wakukucheki maybe kutaka kufanya kazi na wewe.
Tutawapata tu, haina shida. Lakini ile ilikuwa ni mtindo ulikuja. Alafu pia wasanii wasije wakavaa kawaida.
Yeah.
Nimekwambia wasanii hawafai kuwa watu wa kawaida kwa mavazi, chochote kile wanafanya hawafai kuwa watu wa kawaida. Hao ni wa entertainers.
Yeah.
Umevaa nini, unakula nini, unaenda wapi, una date nani?
Sure, sure.
Ushaelewa?
Yeah.
So mtindo pia ni muhimu.
Jina lako linaundwa na vitu vingi sana, uigizaji, uchekeshaji, stand up comedy, lakini pia hata sometimes uimbaji, kufanya covers za wasanii mbalimbali. Ukubwa jina lako kwa East Africa, hujawahi kufikiria maybe siku moja ku link up na watu wakubwa, makampuni makubwa kama Netflix maybe ama Amazon kuja na kitu extra zaidi?
Bado lakini nimefanya kazi na comedians kutoka America kama Stallone, nimefanya kazi na Seth Meyers.
Yeah.
Kwa kazi namaanisha nimeperform kwenye show zao.
Sure.
Lakini hiyo sasa ilikuwa ni entertainment. Lakini kwa sasa tunataka kuona vile tunaweza shirikiana na hao ndugu zetu kibiashara sasa. Mahali tumefika lazima sasa tufanye biashara.
Yeah.
Biashara za kimataifa, si tusha collab kiusanii.
Kabisa. Umetisha mbaya mbovu. Navutiwa na juhudi zako ambazo unazifanya kila kukicha.
Yeah.
Swali jingine ambalo nataka kidogo kufahamu, wewe ndiye star ambaye unakubalika zaidi ama una ukaribu mkubwa sana na soko la Tanzania, yani unakubalika sana ukimtaja mtu yoyote ambaye ni star kwa nchini Kenya ambaye ni rahisi sana Mtanzania yote kumtaja, Eric Omondi yupo hapa. Ni connection gani ambayo uligundua tangu mwanzo kwamba wewe unaweza ukalink up na taifa la Tanzania, yani ukatengeneza umoja kati ya Kenya na Tanzania kupitia uchekeshaji wako tu?
Tanzania ni nyumbani, Tanzania ni nyumbani kabisa. Nyumbani kabisa. Hata siku ile Wakenya watanifukuza, niko na nyumba hii. Kuna nyumba nyingine hata Tanzania.
Yeah.
Sasa kule, lakini Tanzania nilikaribishwa na Diamond na the late His Excellency Magufuli. Wale ndo walinisaidia sana kuingia Tanzania.
Okay.
Manake kuigiza Magufuli, kuigiza Diamond, kuigiza Alikiba, kwa ule Wazari, marehemu Rais Magufuli.
Yeah.
Wale ndo walinisaidia. Ule wakati ndo niliingia kabisa. Kabisa.
Ni connection kubwa sana ambayo umeitengeneza, yani umetokea kukubalika sana. Kuna kipindi pia niliona ulitangaza juu ya hizi arenas ambazo ulikuwa unazifanya, unajaza arenas za Tanzania, Dodoma, Arusha na kadhalika. Niliona ulifanya kwa uchache. Ni kwa nini ulisitisha ama nini ambacho kili?
Corona tunaanza tunafanya Mwanza Oktoba tarehe 2.
Yeah.
Alafu tunafanya Dodoma, tulifanya
Okay.
Tulifanya da, tuko na mkataba mnahitaji, tuko na contract
Yeah. Yeah.
kampuni tatu pale Tanzania. Sasa tulipoanza hivi corona, unakumbuka corona, vitu zikafungwa, tukawa na matanga.
Yeah, sure.
Sasa tunarejea
Yeah.
Oktoba.
Sawa sawa, nimekusoma. Mapokezi pia nimeona ni makubwa sana kwa hizo shows chache ambazo umezifanya. Ulikuwa unategemea mapokezi kama hayo? Yaani arena sio kitu cha kitoto. Kuna wasanii ambao wanashindwa hata kufanya hivyo, lakini imekuwa ni rahisi sana kwako.
Pale kujaza Uhuru Stadium ilikuwa ni mafanikio makubwa sana.
Sure.
Kwanza hiyo ndio siku nilijua Tanzania ni nyumbani. Ushaelewa?
Yeah.
Hiyo ndio siku nilijua Tanzania ni nyumbani kabisa.
Sure. Kuna kitu kingine hapa nahitaji pia kufahamu kutokea kwako. Eric Omondi, kwa nini yani uliweka nguvu kubwa zaidi kwa kuiga nyimbo za wasanii wa Tanzania, for instance Diamond Platnumz? Tumeona pia kuna kwa uchache kuna baadhi ya wasanii wa South Africa wamefanya kazi zao, yani kufanya covers kuliko kazi za nyumbani. Ni kwa nini?
Manake sa unajua vile nilikwambia nilitumia hiyo kuingia Tanzania.
Okay.
Manake kusema tu hizo maparodi za Bongo.
Yeah.
Kuna hiyo wakati nilifanya parodi mingi sana, ngoma zote nilikuwa nafanya za Tanzania. Ilikuwa ni strategy ile ya kutafuta venye nitaingia kule Bongo. Ushaelewa?
Yeah, sure.
Juu Wabongo wanapenda muziki sana. Wabongo sio Wakenya, wanapenda muziki sana. Na wanapenda muziki wao.
Yeah.
So ndo nikaona pale nikitumia ucheshi alafu nitumie kitu yao na ikawaka.
Yeah.
Actually ni hiyo ndio ilifanya nikaingia Tanzania.
Sure.
Hizo mamuziki, hizo maparodi za marehemu ndio ilinisaidia sana.
Yeah. Kwa asilimia kubwa sana tuliona mfululizo wa kufanya covers za msanii Diamond Platnumz. Mwanzo ikukupa ugumu maybe kutokana na kwamba jamani mtu ambaye ni mfanyabiashara ndio yupo serious sana na bidhaa zake. Haikukupa ugumu wote kufanya covers za muziki wake ama ulimconsult kwanza?
Uliza tena.
Nasema hivi, kazi za Diamond Platnumz kufanya parody kazi za Diamond Platnumz haikukuia vigumu kwa mwanzo mpaka ama ulikuwa unafanya consultation before hujafanya kazi zake?
Alikuwa namuomba.
Okay.
Actually nilikuwa natumiwa zile instrumental, nilikuwa natumiwa na Tudi Thomas. Anaitwa Tudi Thomas.
Tudi Thomas, yes.
Ile wakati nilikuwa nampigia Diamond, alafu namuomba ruhusa, alafu kwanza alikuwa anatumia track yenyewe ile original.
Okay.
Anatumia kwa hiyo naenda na hii. Ushaelewa? So tulikuwa tunajadiliana.
Nice.
Tulikuwa tunaongea.
Urafiki wako na Diamond Platnumz ukoje, yani ukiachana muziki pamoja na hizi masuala ya biashara?
Ndugu watoka nitoke, ndugu watoka nitoke. Shemeji kakangu yule wa karibu sana.
Hujawahi kufikiria?
Ndugu wa karibu.
Ah. Haujawahi kufikiria hata siku moja maybe kuweka kambi Tanzania, maybe hata kujenga maybe Tanzania, kutokana na kwamba tayari soko lako linakubalika vizuri, una ukaribu mkubwa sana mastaa kubwa hapa Tanzania na kadhalika,
Kama njenga lazima nikuwe na nyumba ama nyumbani kule Tanzania. Ushaelewa?
au sio? Nataka kidogo tuizungumzie show yako mpya Divalicious. Idea hii ilitokea wapi? Kwa sababu ndo show mpya ambayo kwa sasa wamekuja nao na reactions zimekuwa ni tofauti tofauti kidogo. Idea
Hata ilitoka kwa client. Client alini approach, alikuwa anataka nimfanyie advertisement ya ile product ya urembo.
Okay. Okay.
Sasa hapo ndo nikakuwa mbunifu kidogo, nikakama up na idea. Maanake nilikuwa natafuta mwanadada mwenye ningemlipa anifanyie ile kazi.
Yeah. Yeah.
Ndo nikapata idea nifanye mimi mwenyewe, maanake mimi ni mcheshi.
Yeah.
So hiyo hapo ndio idea ya Divalicious ilikuja. Ilianza kama advert tu. Nikaona ni character nzuri sana.
Wewe unajisikiaje baadhi ya watu hasa hapa ambapo unakuwa unaamua kuchukua uhusika wa mwanamke kuigiza, afu kuna baadhi ya watu wanaonesha kutokufurahishwa. Wewe unajisikiaje wewe, mapokezi yako yanakuwaje?
Kuna wale wakubaliani
Yeah.
na kuna wale wanapendelea. Sasa hiyo ndio usanii sasa. Kuna wale watafurahia, kuna wale watafurahia.
Okay. Yeah.
So hiyo ndio usanii sasa.
Kwa hiyo wewe ushazoea kusumbui kabisa hiyo.
Kitu lazima ukuwe na watu wanapendelea, wengine wapendelei, wengine wanaongelea, wengine wanaichukia, wengine wanaitaka.
Oh. Yeah, kabisa. Naelewa unachokisema. Miongoni mwa watu ambao walionyesha kutokufurahishwa na hiki ambacho unakifanya, maybe Divalicious ama kujirekodi ukiwa umevalia mavazi ya kike, ni Oga Obinna. Na kuna muda tuliona mpaka ulimwattack kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe akaja kujibu kwa baadaye. Vipi kwa sasa? Ameshaweka sawa kila kitu, maybe ameelewa kile ambacho unakifanya pamoja na yeye mwenyewe, yani maelewano kwa sasa yakoje kati yako na yeye?
Katibu na uliza tena.
Oga Obinna.
Ile unajua ilibidi niwarekebishe.
Yeah.
Ilibidi niwarekebishe maanake ndugu zangu wadogo wachanga, na mimi nimekuwa kwenye industry kwa miaka mingi, na lazima niwarekebishe waelewe usanii na vile nafanywa na heshima.
Sure. Yeah.
Unajua ubunifu, usanii ni kama bahari.
Yeah, kabisa. Sure.
Usanii ni kama bahari, ni kubwa sana. Kuna ubunifu ni kitu muhimu sana. So pale walikosea kidogo, nikawarekebisha kuambia kwamba usanii especially mcheshi ako na space ya kufanya vitu vingi, yeah? So hapo walikosea.
So kwa sasa mko sawa, hamna beef.
Nimefika kwenye meeting yangu naona wananiangalia.
Okay, 5 minutes, 5 minutes, okay? Na nakuuliza hivi, kwa hiyo kwa sasa wewe pamoja na Oga Obinna kila kitu kipo sawa, hamna beef tena.
Oh, tuko sawa, tuko sawa.
Okay, nataka kwa uchache tuzungumzie muziki wa Kenya. Malalamiko mengi ambayo kwa mwaka 2021 kuja mwaka huu 2022 baada ya kuona kwa asilimia kubwa wasanii wa mataifa mbalimbali kupiga shows nyingi sana kwa nchini Kenya. Hapo ndipo naye pia ukaanza kuonesha kutokufurahishwa na hicho kitendo kwa kudai ya kwamba sio jambo zuri, muziki wa wasanii wa Kenya ni kama wamelala. Na pia tumeona kuna ugumu mkubwa sana wasanii wa Kenya kufanya matamasha nje ya Kenya, lakini ni rahisi sana kwa wasanii wenye kutokea kwenye mataifa mbalimbali kufanya shows nchini Kenya. Hivi unadhani nini kitu kikubwa ambacho kinawafaidisha ni nini, yani wasanii wa Kenya mpaka kuwa wanalalamika kama hivi?
Sorry, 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 sorry. Nilivyosema ni kwamba makosa kwangu naona ndiko kwa wasanii wa Kenya.
Yeah.
Maanake kwa ukweli wamelala.
Yeah.
Mimi ni ndugu yao, nimeishi nao, nimefanya usanii nao. Naweza kukuambia kwamba wamelala na wamelala usingizi mnono sana, na hawana ubunifu, hawajisukumi, hawajitumi. Na wale ambao wanakuja kuchukua kazi huku ni watu ambao wanajituma, wa Nigeria, wa Tanzania na hata wa South Africa. Na kuona kwamba watu wanakuja every weekend kutoka Nigeria, every weekend kuperform huku, lakini hakuna hata mmoja mwenye anabanduka kwenda kule.
Yeah.
Inamaanisha kwamba kuna kitu ambao hawafanyi inafaa wafanye. Na kisha mimi nazidi kuambia hadi siku ile watasimama, waamke na wasikuwe ni watu wa kawaida.
Mm-hmm.
Wakifanya video wafanye video isiyo ya kawaida, wakitoa ngoma watoa ngoma isiyo kawaida.
Yeah.
Tutaendelea kukua na wasanii kutoka nje wakija hapa na kujaza mishow na kubeba mihela. Sasa mimi nazidi kuambia wasanii wa Kenya bado wamelala, hawajaamka. Siku ile wataamka utaona kitu kitafanyika. Watakuwa wanafanya shows kule Nigeria.
Sure. Kuna mapambano mbalimbali umekuwa ukiyafanya kwenda mpaka bungeni kutaka asilimia 75 ya airplay ya kazi za Kenya kuweza kupewa nafasi. Imefikia wapi swala hilo mpaka sasa?
Tulifika bungeni tukapeleka sota iko bungeni, lakini ilisimamishwa kwa sababu ya uchaguzi.
Yeah. Okay.
Ila kwa sasa uchaguzi umeisha, bunge inarudi. Bunge ikirudi tutaipitisha. Ni rahisi sana, manake wale sidhani wanabunge wanaweza kataa kupitisha ile, na inasaidia ndugu zao, inasaidia dada zao, inasaidia watoto wao.
Nice.
So tutaipitisha ule mjadala na rais mwenyewe ataweka sahihi, na redio, televisheni tutahakikisha kwamba wamecheza asilimia 75 ya ngoma za Kenya.
Yeah.
Na mi naomba wasanii, hiyo haitatosha, wao pia wenyewe waamke. Sasa wasanii wakiamka, alafu ile sheria ipitishwe, muziki ya Kenya itafikia penye Tanzania imefika. Ila kwa sasa Tanzania wametuacha kwa umbali, Nigeria wametuacha kwa umbali sana.
Yeah.
Ni kwa nini imekuwa ni rahisi sana kwako Eric Omondi kuweza kuguswa na muziki wa Kenya licha kwamba wewe hufanyi muziki, wewe ni mchekeshaji, lakini umekuwa ukiupambania zaidi? Ni nini ambacho kimekusukuma kufanya hili?
Kwa sababu mimi naelewa entertainment. Mimi najiita president of entertainment, not comedian anymore.
Okay. Yeah.
Mimi nimesafiri. Wewe mwenyewe umeniambia mimi nimeingia Tanzania. Tanzania ni nyumbani.
Yeah.
Nishaingia Tanzania nikasoma showbiz yenu, usanii yenu, muziki wenu. Nikaona Tanzania wanafanya kitu, wanaifanya vizuri. So mimi naona niko na sauti ya kuiongelelea, maanake mimi nimesafiri na mimi Diamond rafiki yangu, hao ni watu marafiki yangu na naona vitu wanafanya.
Okay.
Sasa nataka nilete nyumbani, mimi ndio niko na hiyo sauti, maanake mimi niko na experience ya kuambia wasanii tuamke.
Sure.
Hakuna mwingine ana hiyo sauti.
Sure. Kuna baadhi ya wasanii nimeona wakiwa wanakupinga. For instance, mtu kama Khaligraph Jones ama Bien, kuna majibizano pia ambayo tumekuwa tukiona wakikujibu kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram. Ukaribu wako na wasanii hao ukoje, yani kutokana na kuwa una attack, kuiattack industry kiujumla?
Ipo na haipo, ipo na haipo.
Kwa nini?
Kuna mahali tunapatana, kuna mahali hatupatani.
Ah, yeah.
Tumeshaelewa. Na zile hatupatani, ukweli sisi ni binadamu. Na zile tunapatana ni sawa. Kuna maoni yangu hawakubaliani nayo, na mimi sikubaliani na vile wanavyofanya vitu ama muziki. So tunapitana kidogo, tunapatana kidogo. Ila kwa muziki hatupatani. Maanake mimi naona kwamba wako na talanta, wako na sauti, ila hawana usanii, hawana showbiz.
Sure.
Ushaelewa?
Yeah.
Na hapo ndio unatushindia. Diamond ana sauti lakini bado wako na showbiz pia.
Yeah, sure.
Wasanii wetu wamejiweka na ni wa kawaida sana.
Ah.
Na entertainment haitaki.
So utapambana mpaka mwisho kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Na ni kwa nini umekuwa unapenda sana kufanya comparison kati ya soko la muziki kwa Kenya na Tanzania? Kwa nini umekuwa ukitolea mfano sana wasanii wa Tanzania kwenye upande wa maendeleo ya kimuziki zaidi?
Kaka, umeona views za Watanzania kwa YouTube?
Yeah.
Umeona zile collab Diamond amefanya na wa Nigeria na wa South Africa na wa America?
Yeah, sure.
Okay, na Diamond wanamiliki media houses, wanamiliki Diamond Karanga, wamesign wasanii kama Zuchu, Mbosso, Lava Lava, wana showbiz, sijui amenunua Rolls Royce, sijui ametumia private plane.
Yeah.
Ushaelewa? That's why natumia Tanzania sana kama example.
Unataka kuniambia kwa wasanii wa Kenya hamna mtu ambaye ana mafanikio makubwa kama hao? Kwa sababu Otile Brown kuna moja ya interview alikuwa kwenye press akasema kwamba wasanii wa Kenya wana mkwanja mrefu sana licha ya kwamba watu hawazingatii tu. Wewe hili bado unalipinga kweli?
Yeah?
Kuna moja ya interview Otile Brown alisema kuwa wasanii wa Kenya wana mkwanja mrefu na mafanikio makubwa sana tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakisema ama kudhani. Wewe hili bado unalipinga kwa hiki ambacho yeye mwenyewe anakisema na wewe pia ambacho unakisema kwa kutolea mfano wasanii wa Tanzania?
Alisema vipi? Alisema vipi?
Ni almost 2 months ago. Na pia alienda live Insta story yake kutolea ufafanuzi juu ya swala hilo.
Akasema vipi?
Akasema kuwa wasanii wa Kenya wana mafanikio makubwa sana, wanaingiza pesa, lakini sio watu wa show off tu.
Hawana hela, hawana hela.
Sure.
Wasanii wa Kenya hawana hela. Wasanii wa Kenya hawana hela hata kidogo. Ila tungekuwa tumeona kwa maisha yao, lifestyle yao, kwa video zao, ushaelewa?
Yeah.
Hawana hela kabisa, na hawana hela kwa sababu hawajitumi.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Hawana hela. Mimi nakuambia kama Mkenya, hawana hela.
Sawa sawa. Yeah.
Hawana hela kabisa.
Kwa hiyo kile ambacho kinazungumziwa ama tunachokiona ni tofauti na uhalisia mwenyewe.
Wangekuwa na hela tungeiona. Tungeona kwa video zao, kwa investment ya entertainment yao, tungeona. Ni kama shamba.
Au sio?
Ukiinvest kwa, ukienda ulime shamba uweke mahindi itamea. Sasa wale hawaja invest. Wange invest tungekuwa tunaona, hata tungekuwa na Nigeria wakikuja hapa Kenya.
Unajua mimi nikiutazama muziki wa Kenya nauona tangu zamani mlikuwa mna movement kubwa sana hasa kwenda kwenye soko la kimataifa. For instance, way back record label kubwa kama Ogopa DJs Kuna wasanii ambao tayari walikuwa na movement kubwa.
Yes.
Ni nini ambacho hapa katikati kiliingia mpaka kutokuiona hiyo speed ya yenu ya muziki ya kimataifa zaidi?
Na hiyo ndio kitu nimekuwa nikisema. Nataka Wakenya turudi, turejee mahali tulikuwa. Kuna wakati 1990 zikiisha na 2000 zikiisha, Kenya ilikuwa juu, ilikuwa inafuata na South Africa, alafu Nigeria, alafu Tanzania.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Alafu kidogo Nigeria, Bongo wakakuja, Nigeria wakarudi, South Africa, Bongo, sisi hatujawahi rudi.
Yeah. Yeah.
Ila sasa hivi nasema ukilinganisha Kenya ya saa hizi, muziki ya saa hizi na ule wakati, tumeanguka, hatupo. Na ndio nataka message yangu imekuwa turejee pale, na kisha nawaambia tutarejea vipi, wafanye nini na wasifanye nini.
Okay. Hiyo ni upande wa muziki.
Na
Yeah. Endelea, unasema?
wale wachache kama Khaligraph, Sauti Sol, wale wako juu hawataki kunisikia, manake pengine wanaogopa nikisema ukweli wale wadogo watakuja wawapite.
Yeah. Sure.
Sasa wako na ubinafsi.
Sawa sawa. Okay, basi kuna mengi ambayo nahisi tunaweza tukatafuta muda zaidi tukiyazungumzia, au sio? Jambo la mwisho, wife material vipi?
Asante, nashukuru.
Wife material vipi sasa?
Ninarejea
Inarejea. And this okay, ni mwaka huu au mwaka unaofuata?
mpaka nipate bibi mwaka unaofuata.
Vipi sasa hivi unajipangaje kuja kwa hii show? Kwa sababu tunaona mara ya mwisho ulizinguliwa wife material kabla ya kuileta phase ya tatu, serikali kidogo kuingilia na kadhalika.
Tumejipanga
Yeah.
mara hii tumejipanga, hata mtatuona Netflix.
Gigy Money vipi? Niliona kuna kipindi Gigy Money mpaka alikuwa unfollow Instagram baada ya kuiahirisha show yako. Vipi kwa sasa hivi? Mko fresh nini?
Sasa hivi tuko fresh.
Mnawasiliana nini?
Tulirekebisha, tuko fresh.
Haina noma. Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Umetisha mbaya mbovu. Labda kama una chochote cha kuambia Watanzania, hem sema hapa.
Mimi kusema tu asante, asante kwa Watanzania kwa support yenu.
Yeah.
Watanzania hata ukiangalia kwa mtandao wao ndio wamenifuata hata kushinda Wakenya wenzangu. So ningependa kusema Tanzania nyumbani, ningependa kusema asante kwa kunisupport.
Yeah.
Mimi nitaendelea kuzidi kuwapa maneno. Lakini ila ni kusema tu asante, asante.
Asante. Sure, umetisha mbaya mbovu nini? Asante sana, au sio? Ni 255 na 254.
Asante.
GiantMan, Jacob Medic Zedek na mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi. Tulikuwa hapa kukupa vitu zapa, vitu bapa na vimekaa hapa. Hii hapa ni SNS, mimi ni GiantMan. Asante.
Asante bro.
Ah, poa poa bana. Have a good day bro.
You too bro.
Ah, bless.